Na wanadamu na Roho Mtakatifu hayupo, liko linaenda korongoni. Kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu, viongozi ni wabishi, ni wapinga maono, washirika ni wapinga maono. Kanisa halikui, kanisa halipendani, hakuna upendo ndani. Lakini kama Roho Mtakatifu atakuwepo ndani ya kanisa, hautamtambua kiongozi, hutamtambua mshirika, maana wote ni kitu kimoja, wanafanya kazi ya Mungu, wanabeba kwa umoja, hakuna madharau, wanabebana, wanatiana moyo. Kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu haliwacheki watu wakipita kwenye magumu, wanawatia wenzao moyo, wanawaombea wenzao, wanawasaidia wenzao. Na nasikia niseme hivi, kuna watu hapa mtaletewa mizigo ya familia. Utashangaa huko nyumbani kwako Mungu anakuonyesha ndugu yako ambaye yuko porini. Utashangaa unaonyeshwa ndugu yako ambaye yuko kwenye ulevi. Utashangaa Mungu anakuletea na mzigo usiku wa manane, anakuambia mwanangu, nyanyuka, omba, omba kwa ajili ya huyu mtu. Na unapoombea watu wengine, Mungu ananyanyua watu kwa ajili yako. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Unapoombea madhabahu, Mungu ananyanyua watu wa kusimama kwenye madhabahu ya boma lako. Wakati mwingine geuza maombi yako. Unaponyanyuka usiku ukasikia Mungu anakuambia ombea madhabahu yangu, ombea na mtumishi wangu, beba wanakwaya, beba wazee wa kanisa, beba watu hawa. Usipuuze ukasema kuna faida gani waombee, maana huko ndio muujiza wako unakotokea. Mungu anapoleta huo mzigo, yamkini ndani ya kanisa, kanisa liko kwenye kipindi kigumu, labda mtumishi kwa mahali pagumu, labda madhabahu inatekwa, na Mungu akasema mtu ambaye naweza nikapeleka mzigo huu kwake. Unasemaje? Kamuulize Petro wakati amefungwa gerezani na Herode anatangaza kumuua asubuhi. Mungu alipeleka mzigo kwa dada moja anaitwa Heroda. Alipopeleka huo mzigo, wakaanza kuomba, wakasema hatukubali Petro afe. Petro hajapeleka maombi aombewe, ni watu ambao Roho Mtakatifu amepeleka mzigo. Na walipokuwa wanaomba, maandiko yanasema maombi ya wale watu ilisikika mbinguni. Mungu alituma malaika akampiga Petro kwenye mbavu akimwambia Petro, huruhusiwi kufa, maana kuna watu wameletewa mzigo na Roho Mtakatifu, wamefunga, hawalali, hawakeshi, wanakesha hawali, wanasema Petro hautakufa. Nataka nikwambie Mungu leo akutumie ukawabebe watu wengine. Mungu leo akutumie ukawabebe familia ya kwenu. Mtu mmoja asema napokea vipawa, napokea vipawa. Haleluya. Leo kuna watu walikuwa na vipawa vya kuona vitu vinavyotokea vimekufa, leo vitarudi. Kuna watu ilikuwa ikitokea hata msiba, vita kabla haijatokea lazima uonyeshwe, na vimeshauawa. Leo lazima vitarejeshwa, leo lazima vitarejeshwa. Hebu sema vitarejeshwa. Hebu sema vitarejeshwa. Hebu sema vitarejeshwa. Hebu weka mikono juu. Sema Roho Mtakatifu ninakupenda. Nakupenda. Sema hata kama unaumwa leo sitakuhudumia. Roho Mtakatifu amhudumie kila moja kwa nafasi yake. Una ugonjwa, hakikisha nguvu za Mungu zikishuka lazima utapona. Ndicho ninachoamini na ndicho ninachojua. Weka mikono juu. Wewe ni Mungu. Yesu. Fanani na kitu kingine. Chukua maiki. Na kitu. Zakayo yuko wapi? Wewe ni Mungu. Tuliza bahari. Haufanani na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya
Mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Weka tu mikono juu.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
Yesu.
Unafanya mambo,
kutoa. Unafanya
Jua bila wewe siwezi kuwashinda maadui.
Ninajua bila wewe siwezi kuwashinda.
Ewe Roho Mtakatifu, ninakuita nikiwa na imani, nimeumizwa na mapito na mashetani, nimejeruhiwa, moyo wangu inatoa usaha, sina wa kuniponya, nimejeruhiwa kwenye ndoa, kwenye kazi, kiafya, kona zote, mimi ni wa maumivu, sina wa kumweleza, nimejeruhiwa na mama mkwe, rafiki mtu, jirani mtu, watu wa karibu na mimi, lakini Roho Mtakatifu uliye nguvu yangu, ninakuita leo, njoo ewe Roho Mtakatifu.
Ewe Roho Mtakatifu, ninakuita nikiwa na imani, nimeumizwa na mapito mashetani, nimejeruhiwa, moyo wangu toa usaha, kuniponya, nimejeruhiwa kwenye ndoa, kwenye kazi, kiafya, kona zote, mimi ni wa maumivu, sina wa kumweleza, nimejeruhiwa na mama mkwe, rafiki jirani, watu wa karibu na mimi, Roho Mtakatifu uliye nguvu yangu, nakuita leo, Ewe Roho Mtakatifu, viko vipawa, vipawa vya biashara, vipawa vya hekima, vipawa vya neno la maarifa, vipawa vya kuokoa familia, vipawa vya biashara, vipawa vya ujenzi, vipawa vya ufugaji, vimeuawa, vimeuawa Bwana.
Viko vipawa, vipawa vya biashara, vipawa vya hekima, vipawa vya neno la maarifa, vipawa vya kuokoa familia, vipawa vya biashara, vipawa vya ujenzi, vipawa vya ufugaji, vimeuawa, vimeuawa. Ee Yesu, nakuita leo, ninamtaka Roho Mtakatifu.
Ewe Yesu, nakuita leo, nataka Roho Mtakatifu.
Ewe Roho Mtakatifu, sasa hivi macho niliyokuwa nayo imeibiwa.
Ewe Roho Mtakatifu, sasa hivi macho niliyokuwa nayo imeibiwa, nilikuwa naonyeshwa vitu vinavyotokea kwenye familia mbele yangu, sasa hivi sioni, sasa hivi sioni.
Nilikuwa naonyeshwa vitu vinavyotokea kwenye familia mbele yangu, sasa hivi sioni, sasa hivi sioni. Ewe Roho Mungu, ninakuita,
Ewe Roho Mungu, kuita
vipawa vilivyoibiwa, nyota zilizoibiwa, hekima zilizoibiwa, maarifa zilizoibiwa,
vipawa vilivyoibiwa, nyota zilizoibiwa, hekima zilizoibiwa, maarifa zilizoibiwa, rejesha sasa, nataka leo,
rejesha na kutaka leo. Weka mikono, tunasikia sauti ikiniambia walio tayari wataniona,
nakutaka Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
nitaingia ndani yao. Hivyo basi, naomba uzangu, usimpe mtu akusumbue. Hapa hatutafuti ustaarabu, tunataka tumuone Mungu akitembea.
Shakatarabos ribos
Wengine watasikia kudondoka, wengine watasikia kunena kwa lugha, wengine lugha zitabadilika, hali ya hewa imechafuka.
rapopokoria rishakatarabosaya ribos rabosai kandarabo rapopoposaka rapoposai rishakandarabo ribosaka ripoposaka.
Ninaona mama ambaye ana hekima za kusaidia ndoa, ndani yake ana hekima, ndani yake ana hekima, na anapita mahali pagumu. Then Roho Mtakatifu ananiambia ndani yake anaenda kuwasaidia wanandoa wenye mafarakano.
Tunakuhitaji,
Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ilete hiyo kipawa, ilete hicho kipawa.
tuna haja na wewe, tunakupokea sana, tuna haja na wewe, tujaze tena, tujaze Roho Mtakatifu, shuka kama siku za Pentekoste.
Weka tu mikono juu, weka mikono juu. Oh my Lord, aliyo tayari kupokea nguvu hizi, ziko nyingi tu, ziko nyingi tu.
Rapoposai ribobosaka rishakandarabo
Roposakarapashatorobosai.
ribobobokoria.
Weka mikono juu, kaa tayari, kaa tayari. Sema asante Roho Mtakatifu, leo unakuja ndani yangu, unarudisha karama ya kuomba, unarudisha kipawa cha kuomba, unarudisha macho ya kuona.
Asante Roho Mtakatifu, leo unakuja ndani yangu, kisha karama yako, kisha kipawa yako, kisha macho yako, uzima wangu kwako.
Uzima wangu uko wapi? Karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Nikisema moja, sema karibu. Moja, mbili, sema kwa sauti, tatu. Yaani mkaribishe kama unamuona mtu kabisa, kama unaona kitu kinashuka. Nne, sema kwa sauti, nne. Weka mikono, tunaona kitu kama njiwa, alafu naona sauti kiniambia mimi nashuka kwa wenye walio tayari. Namuona mwanamke, ni mwanamke namuona ameingia kwenye hiyo boma, na Mungu ananiambia sikumpeleka kwa bahati mbaya, ndani yake kuna kipawa cha kinabii, na alikuwa ana uwezo wa kuona vitu vinavyotokea kwenye hiyo familia, na hata kama ni misiba alikuwa na uwezo wa kuonyeshwa. Then Mungu anasema ni lango la kusaidia familia, lakini wachawi walipambana naye wakaiba hicho kipawa. Angalia, Roho Mtakatifu anamrudishia huyo. Pokea kipawa chako cha kinabii. Saidiani huko watu, kuna nguvu inapita sasa hivi.
Mwanamke mchawi akiniambia huyu mwanamke anaharibu vitu vyetu, ana kipawa cha kuona na maombi yake anaathiri vitu. Angalia, Roho Mtakatifu anamuongezea nguvu huyo, anamuongezea nguvu. Yuko mtu hapa, Mungu ananiambia nimemuita aombee madhabahu, nimemuita aombee madhabahu, na ana vita. Kupenya kwake ni madhabahu, ni kuombea madhabahu. Na agiza malaika wa zamu wamguse. Roho Mtakatifu arudishe hicho kipawa cha kufanya hiyo huduma, cha kufanya hiyo huduma. Rapasakariamashatarabosakoria yamasikiria mashatarabasai. Weka tu mikono juu. Yuko mwingine ndani yake ana huduma ya kusaidia watoto yatima, ana mzigo na watoto yatima. Then kuna saa akikumbuka anashindwa namna gani atawasaidia. Roho Mtakatifu ananiambia tabiri, maana naenda kumsaidia. Atanena kwa lugha, ziko baraka zake zimefungwa, alitakiwa kumiliki uchumi. Sasa natuma radi za moto, natuma radi za moto. Pokea nguvu na uweza, pokea nguvu na uweza. Weka mikono juu tu. Nikisema tano, sema Roho Mtakatifu njoo. Ya tano, njoo, sema njoo. Ya tano, rudia tena, sema njoo. Haya, weka mikono juu. Si unasema njoo, inakuja. Kuna wengine watapokea vipawa vya biashara. Namuona mwanamke aliyepandisha mikono. Then Mungu ananiambia nimempeleka kwenye boma kwa sio kwa bahati mbaya. Mume wake alikuwa na duka, walikuwa na duka naona. Lakini naona wachawi na roho za nyoka zimepiga hiyo biashara. Then Mungu ananiambia angalia nyota yake ilivyoharibiwa. Yeye ndiye alikuwa anasaidia vitu viende. Wameiba hiyo nyota. Weka mikono, Roho Mtakatifu anarudisha. Ninaona tu duka, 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 duka. Then naona kipawa cha mwanamke kikipambaniwa, maana alikuwa anatisha maadui. Angalia Roho Mtakatifu, kila mtu awe tayari, kila mtu awe tayari. Hiyo hapa anakuja, hiyo hapa anakuja. Ninamwona mwanamke anayetamani kukimbia kwenye hiyo boma. Then sauti inaniambia mwambie asikimbie, maana ana nguvu ya kuwashinda maadui zake. Naenda kumrudisha mume wake wawe kitu kimoja, naenda kurudisha familia yake, naenda kumpa kipawa cha kuwashinda maadui. Ya sita, sema njoo. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Sema kila ugonjwa uliokaa ndani yangu, ewe Roho Mtakatifu, njoo uondoe. Aweka mikono juu, zama. Aliye tayari? Inakuja. Ya masaka isakorapa roposaka. Weka tu mikono juu. Imamasaka. Ya sita hiyo, ya masaka, imamasaka. Kuna nguvu inapita ya masaka. Unaona? Kuna nguvu inapita. Wengine watasikia kama tetemeko. Wengine watasikia kama vinywa vinabadilika. Kuna nguvu inapita ya ramasaka. Unaona? Unaona? Rima masako ya masaka. Kuna watu wanapokea vipawa vyao. Kuna watu wanapokea vipawa vyao. Nasema pokea vipawa vyako ya masaka. Kuna mtu naona panya nyumbani kwake, huyo panya anaondoka, anapokea kipawa cha kuwa mwombaji. Kuna vitu ataenda kuonyeshwa. Kuna mwingine anasikia miguu wakati mwingine inauma, kumbe kuna vitu amevuka. Roho Mtakatifu anaingia na anataka kuondoa hayo mateso kwenye miguu, kuondoa mateso hayo kwenye miguu. Kuna mwingine kwenye tumbo kuna uvimbe, roho ya uvimbe, roho ya uvimbe. Naona mauti ikiniambia tunaondoka. Angalia, anapokea nguvu za Roho Mtakatifu, anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Watu anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Weka mikono juu. Kuna mwingine ana uvimbe aliwahi kufanyia operation. Pia naona mauti ikiniambia tumekaa kwenye kidonda. Sisi ni roho ya mauti. Naona uvimbe unayeyuka. Roho Mtakatifu anapita kuondoa kila teso, anapita kuondoa kila teso. Jesus. Nyosha mikono juu kama unapokea kitu fulani. Nyosha kama unapokea kitu fulani. Nyosha kama unapokea kitu. Naomba usitazama katika ulimwengu wa roho, usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Naenda nyumbani kwa mtu. Saa anataka kuomba, anasikia furaha ya kuomba. Lakini akifika saa ya kuomba, anakata hamu ya kuomba na hana nguvu tena ya kuomba. Then naona madhabahu inayoniambia sisi ni roho. Sisi ni roho. Leo unatufukuza na roho.
Usiwaombee wasipokee hiyo roho, maana roho atakao kuja nao leo itatuharibu. Weka mikono juu. Ili masaka ya masaka. Namuona dada na kaka ambao wameitwa wabebe familia za kwao na wanakata tamaa, na kila saa kuna wakati anapata akikumbuka hiyo familia mama yake anasikia mzigo, na kila akiombea anapata mashambulizi yeye. Then kuna nguvu imeibiwa ndani yake, maana ni lango la familia, ni lango la familia. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja ndani yake kumsaidia, zinakuja ndani yake kumsaidia. Utawashinda, utawashinda maadui leo katika jina la Yesu. Ropo saka. Wanaotaka kunena kwa lugha weka mikono juu kwa ajili ya kuondoa maumivu na mateso, majeraha. Kazi ya kunena kwa lugha, unajenga mtu wako wa ndani, unajenga nafsi yako ya ndani. Haya, kaa tayari, lugha zitabadilika. Isaramashaka. Sema asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu sasa. Sema karibu ndani yangu sasa, na kukumbatia Roho Mtakatifu. Nipe na mimi nene kwa lugha, nataka niongee kwa siri, tuongee na wewe, tuongee na wewe. Nijae leo, nijae leo, nijae leo, nijae leo, nijae leo. Ongeza sauti, nijae leo, nijae leo, nijaze leo, nijae leo, nijae, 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 nijae. Jazwa, jazwa, jazwa. Chochea, sema jazwa, jazwa. Kuna watu wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu sasa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, usimpe mtu akusumbue. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ripapa, yandalabo, isakoriama, yamamasako, isakoriama santa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, mtu wa Mungu, nena kwa lugha. Tamani kujazwa, tamani kujazwa. Nena kwa lugha. Angalia, angalia, wengine wameshanielewa. Nena kwa lugha. Roho Mtakatifu anapita, anapita. Ng'ang'ana na wewe, ng'ang'ana na wewe. Sema usinipite Roho Mtakatifu leo. Nena kwa lugha, nena, nena. Angalia wanapojazwa wengine, wewe utapitwa. Wewe, kuna watu wanashangaa, wewe utapitwa. Yarama, isakorama, ya papa. Funga macho Bwana, usinitazame. Hatutaki ustaarabu sasa hivi. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ruhusu nguvu za Mungu zipite, ruhusu zipite. Rapa, isakoriama, yandarabosikiria, isakoriama, yamasaka. Namwona mtu anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, alafu anajazwa uwezo wa kusaidia vitu vingine jini. Yamamasaka, isakoriama shanda, isakariapa, yamamasaka ndarabo, isakoria. Angalia wanapojazwa watu nguvu za Mungu. Upande wa hawaelewi kitu kinachoendelea. Pandisha mikono juu ujazwe. Kuna watu wanaondolewa pia magonjwa. Isakarama, yamamasaka. Ora masako, yinana, nena kwa lugha, nena kwa lugha, mtu wa Mungu. Nena, jiachie, jiachie, jiachie. Inakuja wewe kujiachia. Acha ustaarabu, ukidondoka sio kazi yako. Usitafute usitaarabu mbele ya Roho Mtakatifu. Anaposhuka anafanya vitu vikubwa. Nena kwa lugha, nena, nena. Mwambie akuondolee machozi. Unazungumza na malaika, unazungumza na baba yako. Ya mama ripasaka raisakorama ya mama saka. Kuna mtu anarudisha mikono yake, mikono ya ufugaji, mikono ya ndoa, mikono ya biashara, mikono ya masomo. Angalia, angalia, nena kwa lugha, jiachie, nena kwa lugha, nena, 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 nena. Weka mikono, bado naona nguvu inakuja. Wale wenzako waliodondoka usihangaike nao, wanapokea vitu vyao, wanapokea vitu vyao. Anayeamini kwamba nguvu ipo, natamka jambo, kuna vitu utasikia vinapita kwenye mwili wako. Oh my Lord. Risa karama shanda. Angalia, na hesabu mpaka tatu. Kaa tayari udake. Kaa tayari udake. Kaa tayari udake. Moja. Kaa tayari udake. Ya masakara mashaka. Ya pili. Isakora masaka. Utapiga kelele ukisema asante Roho Mtakatifu kwa kunijaa. Wengine watasikia kama maji yanabubujika, wengine watasikia lugha zimebadilika. Utapiga kelele ukisema asante Roho Mtakatifu kwa kunijaa. Wengine watakuwa wanafunika hapa hapo. Ya pili, weka Mikono juu kama umpokee Roho Mtakatifu. Anashuka. Angalia, kuna wengine wameshapokea. Angalia, kuna mtu mwingine ameshapokea. Angalia, sijasema hata ya tatu. Angalia, angalia, kuna mtu anaenda kupandishwa viwango. Kuna mtu anaenda kupandishwa viwango, anabadilishiwa mazingira. Risa mama ya mama saya ya mama sikiria. Jamani, kuna nguvu naziona. Roho Mtakatifu ameshuka. Kila mmoja pokea, kila mmoja pokea. Kuna mwingine anapewa macho ya kinabii, macho yake aliyokuwa yamezimwa. Angalia anavyopewa huyo, angalia anavyopewa huyo. Watumishi piteni katikati. Mtu mwenye mtoto saidieni, mtu mwenye mtoto saidieni tu, mtu mwenye mtoto saidieni. Yama masaka ripasaka yanaraba, popote ulipo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kukugusa. Kuna mwingine anauma chini ya kitofu, namuona Roho Mtakatifu anaondoa mateso, anapita ndani yake, anapita ndani yake, anapita ndani yake. Kuna mwingine anamwombea kaka yake ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu, anapewa uwezo wa marejesho. Ya mama rimamasaka risakorapashaka ripasaka rimamasaka. Ya pili, weka mikono juu. Nasema ya tatu, utapiga kelele ukisema asante Roho Mtakatifu kwa kunijia leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kunijia leo. Namuona mtu ambaye amepandisha kiwango cha imani, anasubiri nitakaposema hivi, kuna lango linafunguka juu yake na atakuwa anasikia uwepo ambaye hajawahi kuona. Ya pili hiyo, naenda ya tatu, daka daka, na wengine watasikia nguvu inashuka. Saidieni watu huko nyuma, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita kwenye viti, kuna nguvu inapita kwenye ardhi ya mtu. Ya pili hiyo, naenda ya tatu, weka mikono juu, kila aliye tayari, kila aliye tayari. Namuona mtu anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, naona akiwafukuza maadui waliomiliki ardhi yake, waliomiliki na wanafuatilia uzao wake. Angalia, anapewa silaha ya mama mama isakarapa ya mama sikiria mashondoro imama sai. Angalia anavyojazwa, angalia anavyojazwa. Naenda ya tatu, naenda ya tatu, naenda ya tatu, daka daka hiyo hapo, piga kelele, shukuru Roho Mtakatifu. Ya tatu hiyo, pokea, pokea, pokea. Angalia, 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 angalia wengine wanavyotetemeka mikono. Angalia, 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 look that. Angalia jamani, angalia huko ukutani, angalia, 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 angalia jamani, angalia, angalia, angalia nguvu ya Mungu. Look that. Angalia huko pembezoni, angalia wa mama, angalia udada anavyojazwa, angalia, angalia, angalia. Ripapa ya mama saka risakandarabo ripapa saka ya mama saka. Naona roho ya paka ikikimbia nyumbani kwa mtu, roho iliyoko mahali hapa inaingia ndani ya mtu, inafukuza wachawi nyumbani, inaondoa wachawi nyumbani. Ya mama mama ripapasakandarabo ripasakoria mashanda. Nena kwa lugha kama unaweza kunena, nena kwa lugha, nena kwa lugha kama unaweza kunena. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, nena ndani yetu. Yamasakori ya masondorobokoria mashaya isakora masandara bakila bosondorobo mashanta. Ninaona baadhi ya watu wanaotoa ndugu zao kwenye mashimo wakati wananena kwa lugha. Risakaramashaka. Namuona mama ambaye anasikiaga vitu vinatembea kama siafu kwenye mwili. Namuona baba ambaye anakosa amani akifika nyumbani. Then naona Roho Mtakatifu akipita kuumba, anapita kuumba vitu vipya, anapita kuumba vitu vipya. Naona mitaji iliyoharibiwa, naona kazi zilizoharibiwa. Roho Mtakatifu ananiambia anapita kwenye mikono yao. Ruhusu, ruhusu apite, ruhusu apite, ruhusu apite, ruhusu. Yaani kuna mtu anaigiza, hajui tunachofanya hapa. Zamisha mawazo yako katika ulimwengu wa roho. Ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Ruhusu. Kuna mwingine analetewa mume wake halali. Endelea kunena tu, endelea kunena tu, nena tu kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Waliojaliwa kunena kwa lugha tayari, nena usiachie, nena usiachie, nena usiachie, nena usiachie. Hiyo nguvu inaenda mpaka chumbani kwako, hiyo nguvu inaenda mpaka sebuleni kwako. Nena kwa Mkono juu. Shika panapokuuma, panapokusumbua. Na nataka nikutangazie, kama umeamini nilichozungumza hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa. Weka mikono juu. Kama una uvimbe, una tatizo kwenye kifua, popote pale, shika. Ndiyo. Roho Mtakatifu, watoto wako wameshika mahali penye matatizo. Pita, toa. We shika tu, utasikia vitu vinang'oka. Isakarama robo saka. Una mimba, naona mimba kama tatu zina vita, zina mashambulizi matumboni. Roho Mtakatifu anasema wanawindwa hawa watoto, maana ni malango. Wamebeba kifo, wamebeba heshima ya familia ya watoto, na mama zao wanawindwa. Weka mikono juu kwenye hayo matumbo, natangaza hamtamkamata hata moja. Risakarama masaka. Leo ujazwe nguvu. Kuna wengine wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kubeba madhabahu, kwa ajili ya kubeba watu wa Mungu. Isakarama saka ya masaklabo santa. Shika tumbo lolote, kama ni wewe shika tumbo lako. Kama una ujauzito shika tumbo. Uliwahi operation shika tumbo. Isakarama shanda. Unaumwa popote shika tumbo. Na hesabu mpaka tatu. Roho Mtakatifu, fufua vitu vilivyouawa. Rejesha heshima ya huo mwanamke. Rejesha heshima ya huo kaka. Rejesha heshima ya kazi yake. Isa, kuna moto utapita, kuna moto utapita. Sogezeni mama hapa mbele kidogo na wengine wote. Risa karama shanta rabosai ya masaka. Isa korama shanta. Isa baba rima mashaka. Weka mikono juu, weka mikono juu. Naita nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila tumbo, juu ya kila mwenye mimba, juu ya kila aliyetasa, juu ya kila anayefukuziwa kwenye kazi. Roho Mtakatifu pita kuumba moja. Ikiwa ni mateso, uvimbe. Kuna mtu naona pepo la UTI, alafu sio pepo, sio ugonjwa, imekaa mpaka kwenye kizazi. Ametumia madawa yanashindikana. Mwingine ni vidonda vya tumbo. Then naona mauti kiniambia tumekaa kwa njia ya roho ya vidonda vya tumbo, tunataka tumwangamize. Tumekaa kwa roho ya chuma ulete. Weka, shika tumbo lako, ninavyozungumza vinang'oka. Isakaramashanda ya masaklavo santa ripa saklavo soya mashaya. Ya pili, Roho Mtakatifu pita, funga macho, tulia. Ndiyo, Roho Mtakatifu anapita. Wewe shika tu panapokuuma, utasikia kama kuna vitu vinalia. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu umba, shika panapokuuma, kuna vitu utasikia vinatoka, iwe kifuani, tumboni, chini ya kitofu, ikiwa ni pressure, ukimwi, kenza, TB, vinafunga virago kurudi ilikotoka. Roho Mtakatifu pita.